Kibaki ni kwamba kifo cha rais mstaafu Mwai Kibaki kimezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya. Wakenya wanamkumbuka rais huyo kwa zamani kwa mengi tu na walikuwa na haya ya kusema.
Huzunika sana kwa kifo ya mzee na napeana rambirambi zangu kwa familia yake na Wakenya kwa ujumla. Kwa vile huyu mzee alikuwa mzuri, hata unga aliwacha nikinunua karibu shilingi 60, na sasa hivi ile unga imekuwa karibu mara tatu, nasikia mbaya sana. Nasema pole sana mzee, aende salama salamini.
I'm so shocked about our former president, Mwai Kibaki, has died. He was so good president. He has brought those second school. He was one who brought the free education. So we are sorry for him, condolences to the family. Yeah, but poleni sana.
Tunasema ni asante kwanza kwa yote imetendeka. Kwanza tena ni pole kwa upande mwingine kwa kupoteza kiongozi wetu aliyetulinda vizuri, Mheshimiwa Kibaki. Kwanza tunaomba Mungu amlinde, Mungu amweke mahali pema, kwa sababu wakati wake imefika na amemaliza kwa njia nzuri. Alikuwa na heshima zake kama kiongozi. Kama nchi ya Kenya, viongozi waliobakia kwa sasa muangalie vile mtafanya mambo yake, kwa sababu alikuwa kiongozi mwenye ustadi, kiongozi mwenye busara na mwenye hekima. Sisi kama vijana tunasema kwanza ni pole, pole wa kupoteza kiongozi mwenye tukafika mbali kama vijana.
So siku ya leo imekuwa ni siku ya huzuni sana, kwa kuwa tumepokea habari mbaya ya kwamba president wetu wa tatu Mwai Kibaki amepoteza maisha. Kwa hivyo ni huzuni kubwa sana. Kibaki tunamjua. Kibaki ni president wetu wa tatu ambaye kazi zake zote tuliona. Kwa mfano mimi nilifaidikia uongozi wa Mwai Kibaki kwa free education 2003. So huyu Mwai Kibaki ni kiongozi ambaye alikuza maisha yetu na vile vile hata uchumi ya Kenya wakati ambapo ilikuwa imefika chini, huyu Kibaki akakuja akafufua. Kwa hivyo huyu president tumepoteza president ambaye ni mtu ambaye alifanya kazi kubwa sana.
Mzee Kibaki alitusaidia kwa maneno ya shule, free primary education. Kama vijana tena tulipata pikipiki na uchumi ya Kenya.
Sisi kama watu ya North Rift tunakumbuka Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa mambo mengi sana, kwa maana aliweza kufungua uchumi wetu, akaweza kufungua barabara zetu, akaweza kufikisha sisi mpaka kwa mastima. Sisi Mheshimiwa Kibaki ni mheshimiwa ambaye kweli kwa kweli kabisa, hata kama ameondoka siku ya leo na ameenda mahali ameenda, sisi naambia Mungu fungulie njia, kwa sababu Wakenya wengi katika familia wanaweza kupata huduma huyo mzee mpaka wa sasa hivi.
Na mwelekezi wangu anania.